Na tukiachana taarifa hiyo, tunaambiwa taarifa nyingine inahusiana na jeshi la polisi nchini ambalo limeahidi kuwa litasimamia maisha na mali za wananchi kwa weledi mkubwa wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu, ikiwa ni pamoja na kuwa na aina mpya ya kuwadhibiti wale watakaojaribu kufanya vurugu kwenye uchaguzi huo bila kuwa na kuwaumiza. Tujiunge na Kibwana Dachi kwa taarifa kamili.
Ahadi hiyo imetolewa na naibu kamishna wa jeshi hilo DCP Mary Nzuki alipokuwa anafunga mafunzo ya namna ya kusimamia wananchi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, mafunzo yaliyofanyika katika chuo kikuu cha polisi kilichopo Kurasini jijini Dar es Salaam. Amesema anategemea mafunzo haya yatawasaidia wahitimu hao kutoka mikoa mbalimbali na idara tofauti za polisi katika kujizuia kwenye matumizi ya nguvu kama ilivyozoeleka huko nyuma na kuwa na subira na kutumia weledi zaidi.
Kwenye uchaguzi huu unao wa mwaka huu, tegemeeni utendaji wa polisi ambao utakuwa wa weledi mkubwa, kwa sababu mafunzo walioyapata ni kuhakikisha kwamba wanatenda kazi zao kwa weledi.
Sisi kama askari polisi katika kipindi ambacho kinakuja tuna kazi kubwa sana, na katika hii wiki hawa askari wenzetu waliotoka nchi za nje wamekuja kutufundisha katika kipindi cha uchaguzi tutahudumia vipi raia bila ya kuleta migogoro yoyote kati ya polisi na raia.
Ahadi yangu ni ahadi wa Tanzania, watu wawe hofu, yani wasisikize maneno ya watu wanavyosema, sijui labda kutakuwa na fujo, sijui apata shikika nini, yani wawe na uhuru, wasiwe na hofu, uchaguzi utaenda salama na Mungu atasaidia, tutamaliza salama.
Kwa upande wake, mkuu wa mafunzo ya askari hao wa Tanzania kutoka Uingereza amesema kuwa askari hao wameonyesha uelewa wa hali ya juu, hivyo hatarajii kuwa mafunzo waliyopata yanaweza wakasababisha vurugu hapo ifikapo mwezi wa 10, bali wanategemea ni askari hao kuonyesha uwezo wa kumaliza tofauti zitakazojitokeza kwa weledi mkubwa.
They have shown hard work. Their engagement has been superb and second to none. Facilitators, can we have a round of applause, please, for the students?
There's a request that was brought to my attention that this training on public order management should be part of the regular curriculum of the Police Academy in Tanzania.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.